Dogo Password hapa. Kunyangiti.
Kumbe yule baba akinywa pombe ndo akili zake zinakuwa vile. Hajielewi kabisa. Sasa ndo nini ile kujizalilisha?
Baba mzima unajizalilisha we babu.
Anajizalilisha bwana, alafu tunamtegemea huyo bilionea mkubwa.
Kucheza kwenyewe hawezi.
Ndo linakwenda kucheza cheza pale linakata viuno jamani. Au ndo Hamdala Kiun0?
Lazima tupate ile kitu lo inapenda.
Mimi mwenyewe ananiuzi jamani. Alafu mwenyewe anajua sifa, ananiuzi kweli. Ile kazi ni ya kwetu sisi. Yeye vipi kwenda kukata viuno pale mbele jamani? Angalieni, hata kama mtu ameelewa jamani, huwezi kwenda. Mbona matajiri wenzake wakilewa wanakuwa smart, wanatulia? Tena wakilewa ndo wanatumia pesa tu, hawana mambo kama zile. Au yule mwenzetu tayari washaanza kumchezea nyuma.
Napendaga gwede gwede ndembe ndembe.
Oho, hii sasa ni mbaya hii. Hii mbaya kabisa. Itabidi niwahi niende nikamwambie kwamba aache mara moja kwa sababu anajidhalilisha. Sijui ni kwa nini tu leo imekuwaje mzee, mbona amekuwa na vibe hivi? Mbona huwa analewaga anatulia tu hapa? Ah, ananiuzi huyu.
Ah, watu hapo sasa. Mame. We bosi Hamdala Kiun0, bilionea la mabilionea.
Aise bosi. Bosi. Hamdala Kiun0. My boss. Bosi! Nani? Hebu samahani kidogo bosi. Naomba tuzungumze. Vipi na wewe unakuja kunikata na mimi mizuka ilishanipanda? Ungeniacha bwana. I'm a billionaire. Hapa naweza kufanya kitu chochote kile na hakuna mtu wa kunizuia. Yeah, I know, ni sawa bosi wangu, lakini hapa hivi unajidhalilisha kwa sababu watu kule hawakuzungumzii positive, wanakuzungumzia negative kwamba mtu mzima kama wewe inakuwaje kuja kukata miuno hapa juu, wanaona kama pombe tayari zishakuvuruga akili. Please nakuomba bosi, ungeshuka jukwani, waache wadada warembo hapo hapa kwa ajili ya kucheza. Wapi bwana, wana wivu hao, achana nao. Mimi nimekuwa dancers toka mwaka 83. Nilikuwa nacheza sana nyimbo za kina Pepe Kalle. Nimecheza sana zile nyimbo. Na nilikuwa nacheza vizuri hadi walikuwa wananihitaji kwenye video zako. Sembuse leo nishindwe kucheza. Wivu tume wakamata. Hebu acha nicheze bwana. Lazima watu wajue kwamba mimi ndio mtu maarufu bilionea hapa. Na lazima sifa hizo anipe kem kem. Bosi, I'm your professional advisor. Na mimi ndo ninayejua kinachoendelea huko nyuma ya pazia. Hakuna hata mtu mmoja anayekusifia. Watu wote wanakutweza na kukuona kama mwenda wazimu, unajizalilisha. Please listen to me. Nisikilize kwa makini. Tushuke. Kama ni sifa utazipata kwenye pesa bwana. Wewe una pesa nyingi, unaweza kutumia pesa hapa unavyotaka, ukanunulia mabinti warembo bia au ukanunulia watu wote hapa baa bia. Hizo nazo pia ni sifa bosi. Hebu tushuke basi. Okay, nimekuelewa bwana kijana. Acha nishuke. Kwa sababu nilikuwa najaribu tu kuwaonyesha kwamba Hamdala Kiun0 ni kiuno kweli, sio mchezo. Ndio, viuno vyako vina thamani kubwa kwa chumbani, lakini sio hapa hadharani. Tushuke.
Dogo Password hapa.
Nadhani ni vyema tukafahamiana kwanza. Si ndio bibi?
Kunyangiti.
Mimi kwa majina naitwa Hasani Hamdala Kibinu, alimaarufu Mjomba Nchumali. Wewe mwenzangu je?
Mimi naitwa Aisha, lakini mtaani wamezoea kuniita Aisha Vindimu kutokana na hali ya shepu yangu.
Aha, eti Aisha Vindimu. Na kweli ni vindimu hivyo. Lakini nimefurahi sana kufahamiana na wewe binti.
Bobo bora uninyonge. Mishioi kimbaumbau unajijua. We baba wa kambo.
Yaani huo wimbo mimi nauchukia huo. Nauchukia huo wimbo kama nini yani. Halafu huyu naye msanii kakosa nyimbo za kuimba jamani, hadi aimbe huo wimbo. Kwanza wanatuonaje sisi watu ambao hatuna shepu jamani? Mbona wanatuandama hivi jamani? Ah, mimi wananiuzi ujue naweza nikatoka kwenye baa yao hii.
Usitoke bwana.
Natoka sasa hivi hapa.
Ah, Aisha Vindimu, hebu acha mambo hayo bwana. Huo ni wimbo tu, nyimbo ni burudani. Watu wanasikiliza, wanajifurahisha, lakini sio kwamba eti wanasema kwa ubaya. Wameimba ili kuburudisha vibonge, ila sio kwamba wanaume wote tunapenda hayo misambwanda. Hakuna. Sisi wengine tunapenda vindimu, tunapenda wanawake kama nyie. Kama mimi, kwa kweli watu mabonge sijui mashepu sio vitu vyangu kabisa. Napenda watoto modomodo kama wewe Aisha Vindimu.
Ah, mi wananiuzi tu bwana. Yaani aliyoimba huo wimbo mi namchukia.
Usijali. Mimi nitaonyesha ni namna gani mabinti wenye ndimu au wenye shepu ndogo wana thamani kubwa. Mimi nafanya kazi za madini mgodini huko, lakini bado sijatoboa kivile, ila siwezi kushindwa kukununulia bia. Niambie unataka bluto ngapi?
We baba naye kumbe hovyo. Mi nikajua labda utanunua mzinga wa Hennessy tuburudike, kumbe vibluto. Sasa bluto mi nitazipeleka wapi? Bluto nitalewa mimi?
Binti, mimi sina uwezo huo, ila mimi nakupenda. Siwezi kushindwa kununua Bluto hata 4 au 5.
We, kama kupenda nenda kampende bibi yako. Mwanaume huna hela, sura mbaya, nitakupeleka wapi mimi? Kama huna uwezo wa kununua Hennessy basi achana na mimi. Mambo ya Bluto na nitakuletea Bluto mimi hapa. Nishavuka huko.
We baba wa kambombo, bora uniue. Napendaga gwede gwede ndembe ndembe, bora kuwa singo kuliko nusu mtu. Nataka nkipita naye mikono juu, mwendo wa mateka watu wewe. Ai watu oh, oh, oh. Asha watu wewe. Ah, watu oh, oh. Hapo sasa mame we bosi ya Hamdala Kiun0, bilionea la mabilionea.
Aise bosi, yule binti anayecheza kule unamuona? Unaona mambo hayo? Umemuona? Muda wote nilikuwa namtazama yeye, kwa kweli anacheza vizuri na shepu yake ilivyo, mimi kwa kweli amenivutia sana. Na nilitaka nikwambie kwamba tukimaliza hapa, wakati tunaondoka, itabidi yule binti tuondoke naye kwa kiasi chochote kile cha fedha. Halafu kwa furaha hii niliyoipata, kwa sababu mimi napenda nyama nyama kidogo kama zile, mabinti wote hapa ndani wenye shepu kama yake basi wapewe bia za bure. Wapewe bia tena ni Hennessy, kila mmoja achukue Hennessy moja. So dakta, sasa hizo ndo sifa bosi. Hizo ndo nini? Ndo sifa. Acha zile za kwenda kupanda jukwani pale na kukata miuno. Kule ni kujizalilisha. Wewe ni bilionea, mtu mwenye fedha, mtu maarufu, lazima uonyeshe sifa za kifedha fedha. Sasa hapa nadhani tuambie wazime mziki, halafu tu announce kwa wadada wote ambao wana misambwanda, wana nyama nyama, basi wachukue bia za bure, wachukue Hennessy moja moja, si ndio? Basi limekwisha hilo. Tena nitangaze mwenyewe kwa sauti ya kibilionea. DJ! DJ! We DJ!
Sasa wewe DJ umsikie bilionea unaitwa?
We mshenzi kiasi gani? Bilionea anaita mara tatu mara nne alafu unajifanya husikii. Mjinga gani wewe? Hebu zima mziki huo kwanza.
Nishazima bosi.
Shenzi time. Sasa mimi kama bilionea, tajiri, mtu mwenye fedha kuliko mtu yoyote hapa ndani, nadhani hakuna mtu anayenizidi kifedha hapa, au yupo?
Hakuna.
Kama yupo nijue tushindane. Yupo hayupo?
Tajiri mmoja tu hapa, Hamdala Kiuno.
So dakta, sasa mimi nimeamua kwa akili zangu timamu, mabinti wote wenye misambwanda, wenye nyamanyama waende wakachukue Hennessy moja moja bure kabisa. Waita, utaniletea bili.
Safi. Safi kabisa.
Hadi hapo ushamaliza bosi wangu, huna deni.
Umemsikia mwanaume mwenzio huyo? Mwanaume wa shoka huyo. Huyo ndo mwanaume na ngai. Yaani huyo sasa mimi hana haja ya kunitongoza. Huyo mimi anabeba tu anaondoka na mimi. Kanunulia wanawake wote Hennessy hapa ndani. Wewe Hennessy moja tu imekushinda. Hebu baki na hamu zako eh.
Kweli ameni. Sikiliza basi binti.
We toka.
Nanunua full package ya Bluto.
Sinywi mataputapu hayo mimi.
Sita, hutaki Bluto sita.
Kampe bibi yako hizo.
Ha. Yaani hivi ndio maana hivi videmu vyembamba hivi ambavyo havina shape ndio maana vinasemwa sana kwa sababu vina dharau. Hizo si dharau hizo. Mpulu wako.
Watu wewe.
Ah, shemela huyo, shemla taifa, Ozalima we.
Nipatie mzinga wangu mie niondoke.
Sasa naanzaje kukunyima Ozalima wakati nyuma umejaza fungu mbili, nyama nyama za kutosha, msambwanda kama wote, na bilionea akasema kwamba mabinti wote wenye misambwanda, wenye nyama nyama wapewe Hennessy za bure. Acha nikupe mzinga wako uondoke. Hivi yule binti anaitwa nani vile? Yule anaitwa Buju bosi. Okay. We have to do up and downs tuhakikishe tunaondoka naye leo. Nimempenda sana, amenivutia. Kwako wewe hakuna kitu kinashindikana bosi. Wewe naye vipi?
Vipike vikiiva tu vile. We nipe mzinga wangu niondoke.
Mzinga gani?
We usijifanye mento, mimi mwenyewe chizi vile vile. Bilionea hujamsikia? Kasema wanawake wote humu baa wapewe bia bia moja za bure, Hennessy.
Ndiyo, bosi kasema nigawe bia moja moja Hennessy, ila kwa maelekezo maalum. Kasema nigawe bia kwa wanawake wote wenye misambwanda, wenye nyama nyama. Sasa we nyama nyama ziko wapi?
Hebu toa mshumaa wako hapa.
Wewe naye unajua wewe mwanaume Kitundu, hebu acha ufatuma huo. Kwani ukinipa mimi hiyo bia, nani atajua hapa ndani kwamba Aisha Vindimu ni hana nyama lakini bia kapewa? Nani atajua? Na kule kwa bosi umeambiwa upeleke bili tu. Hebu nipe hiyo bia bwana niondoke. Aisha Vindimu naye anataka Hennessy. Hebu aondoke hapa, sisi atoe mshumaa wake. Kwa hiyo umeamua unizalilishe Kitundu, si ndio?
Kakataa
Unanizalilisha mbele ya watu yani.
toka.
Kitu ambacho tumezungumza watu wawili cha siri, ni bora tungemalizana tu hapa ukanifukuza kuliko kutia kelele kuambia watu kwamba mimi nataka bia ya bure. Kitundu, umeamua kunidhalilisha si ndio? Bamedi mkubwa wewe, sijui unajiona nani? Unajiona nani wewe? Kazi yenyewe hii ya kike. Muone tu pale na upara wake kama jipu la kwapa. Umeniuzi leo wewe. Wewe kaka wewe. Umeniuzi katika siku zote nilizowahi kufika hapa kwenye hii baa.
Ndo hivyo tena, mimi sina cha kukusaidia binti. Kisicho akiliki riziki, riziki akiliki kinyiliki kiliki kili riziki mafungu saba. Leo umekosa, kesho utapata. Nenda katafute sponsor mwingine, hata mwenye uwezo wa Bluetooth akununulie Bluetooth, basi maisha yaendelee. Ama kama ndo hivyo, nenda kafanye BBL, katafute hata shepu la mchongo au kavae vigodoro, ili mradi ukija hapa, zikija ofa kama hizo za bia unapata.
Yaani we kaka, nakuchukia. Nakuchukia na sijui kama hizi chuki zitaisha moyoni mwangu. Nakuchukia kuanzia kwenye upara wako huo kama jipu, weusi wako kama pua ya mbwa, na mindevu yako ulofunga funga huo kama mkia wa pweza. Mimi nakwambia nakuchukia vibaya mno. Umenizalilisha sana mimi mbele za watu. Wewe sio wa kupaza sauti kila mtu asikie kwamba mimi Aisha Vindimu na shepu yangu hii mshumaa nahitaji hiyo Hennessy ya bure. Ni swala tu la kumalizana wawili hapa kimya kimya. Umeniuzi, nitakuchukia milele. Na siku ukija kuingia kwenye 18 zangu ndio utanijua mimi ni nani.
Mkubwa mzima hatishiwi nyau nyau nyau.
Waendelea kuniletea utani tu hapa.
Bwana we toka na wigi lako hilo kama mbao za bundi, unitishi wala nini. Hebu ondoka bwana. Au unataka nitie tena kelele kwamba unataka bia za bure? Toka.
Wewe kaka hunijui wewe. Ndio maana unaniletea madharau. Hunijui kabisa, unanisikiaga tu Aisha Vindimu, lakini bado hujakutana na timbwili langu. Sasa leo nitakuonyesha mimi ni nani. Niletee savana mezani. Nilewe ili nikuonyeshe uchachu wangu.
Uandae kabisa pesa keshi, leo hamna bia za mkopo. Ndekana nitisha. Mpwa wangu, najua maisha ni magumu sana. Tunakula vyakula vya ovyo vya kijini. Japo tuna afya nzuri, lakini maisha yetu ni magumu bado. Kila siku tunakula ugali dona na mlenda, mchunga. Tumebadilisha sana chakula, makande na kidwali. Lakini huwezi amini, baba yako wewe ni bilionea, lina pesa nyingi, ni maarufu. Lakini tangu tumzike marehemu mama yako kipenzi, dada yangu Mariam Athmani Msegena, hajawahi kuleta hata sabuni ya kufulia nepi.
Mjomba, kumbe siku zote hizo nakuuliza kuhusu habari za babangu unanificha, hutaki kusema. Kila siku unaniambia ngoja ngoja ngoja. Kumbe babangu yupo na ni bilionea ana pesa nyingi. Sasa ni ya nini kuishi maisha magumu wakati babangu ana pesa bwana?
Nondo, nilikuwa sijaamua kukwambia haya mambo kwa sababu umri wako ulikuwa mdogo sana. Sidhani kama ingekuwa ni wakati sahihi wa wewe kuambiwa mambo mazito kama baba yako ni bilionea, tajiri kubwa sana, lakini yule bwana pesa zake ni pesa za malaya. Najua utaona kama mimi namtukana baba yako kwa maneno haya makali, lakini ukweli ndio huo. Yule bwana yuko tayari alishe malaya 2000 mjini, lakini hawezi kukusaidia wewe hata siku moja. Mjomba wewe unamkandia baba wewe. Sasa baba yangu mzazi anashindwaje kunisaidia mimi wakati mimi ni mtoto wake? Mama yako mzazi Mariam Athmani Msegena, dada yangu kipenzi, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Alikuwa anampenda sana yule bwana Hamdala Kiun0. Alikuwa anampenda sana, lakini yule bwana alikuwa ni malaya. Umalaya ulikuwa umejaa kichwani.
Yaani pale pale unakuta pale nyumbani anapoishi na mke wake, hapo hapo anaonyesha mademu mbalimbali, wanaenjoy wanakula, kiasi ambacho kilikuwa kinampa sana stress mama yako na pressure za hali ya juu, homa za rasharasha kutokana na ile hali ya msikitiko kila siku kuletewa wanawake wapya katika nyumba yake anayoishi na mume wake, vurugu mechi. Mama yako akadondoka siku moja kwa pressure, akaanguka akafa, akakuacha wewe ungali mdogo sana. Ndipo lile libwana lilivyokuwa halina haya likanipigia simu mimi huku kijijini, bwana wewe Msegena, njoo umchukue dada yako kashafariki, uje umchukue na huyu kijana mdogo mdogo, kwa maana mimi siwezi kuishi naye hapa nyumbani kwangu. Hiyo siku bwana, sijamtukana hivi anasikia, lakini nilitukana matusi 253,405. Kwa hiyo Faza alinitupa kwako, si ndio? Sio kukutupa tu, alikutelekeza. Maana toka siku hiyo tulivyokwenda kuchukua maiti, tukakuchukua na wewe, hajawahi kupiga simu tena kuuliza hali yako wala kujua ni kitu gani kinaendelea sasa kwenye maisha yako. Basi ukalelewa na bibi yako hapa, bibi yako akakupa mikoba, saa hizi wewe ni mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji mwenye baba bilionea maarufu. Baba yako tunamuona tu kwenye mitandao saa hizi. Mara yuko huku, mara yuko huku, tunamuona yuko na mademu wamemzunguka, wanamshika shika ndevu. Basi ndio maisha yake hayo. Lakini mwanangu, hiyo ndio story kuhusu baba yako Hamdala Kiun0. Sikia Buju, bosi Hamdala Kiun0 anaomba kuondoka na wewe leo.
We Sam wewe, hebu acha kunidanganya basi, kuwa serious. Ni kweli bosi Hamdala Kiun0 anaomba kuondoka na mimi leo?
Tangu lini mimi nimekuwa na matani na wewe Buju? Niko serious. Bosi ameniambia kwamba nije nikueleze kwamba leo utaondoka naye na utakwenda kupata kila kitu unachokitaka kwa kiasi chochote kile cha fedha unachokitaka, yuko tayari kukitoa.
Alafu huyo hapa anapenda utani. Wewe unanitania eh? Unajua kabisa mimi maisha yangu yalivyokuwa magumu, alafu unaniambia hivyo mimi unanichanganya ujue wewe.
Niko serious Buju, utaondoka na bosi leo. I'm very sure. Na amevutiwa sana na vile ulivyokuwa unacheza, the way ulivyokuwa unanyumbulika pale jukwani. Basi tukavutiwa, akasema kwamba leo kwa namna yoyote ile, kwa kiasi chochote cha pesa, yuko tayari kuondoka na wewe.
Mabinti wembamba bwana, ndio maana kumbe nyie mnazalilika bwana. Acha watu wawaimbe vibaya. Yaani umekataa full package ya Bruto 6, Bruto 6. Umeamua uende ukajizalilishe kule kutaka Hennessy ya bure. Kadhalilika huyo.
Wewe usinichanganye. Kule nimevurugwa, mtu kati ya kelele hivyo hivyo nimezalilika, baa nzima watu wananisema mimi. Alafu unaona nataka kutia kelele hapa unizalilishe. Sitaki huo ufala jamani, niacheni. Niacheni, msitake mimi nitoke hapa mapema sijalewa. Niacheni.
Kofi la mchumba haliumi. Kofi la mchumba haliumi. Ila hili limeuma bwana. Sasa vipi, ndio umesharudi mezani? Nikuagizie zile Bluto tuondoke wote au?
Wewe sikutaki na sitaki bia yako yoyote ile. Mimi sikutaki. Kwani hutaki kunisikia we baba? Sikutaki, huna pesa za kunipa mimi. Halafu mimi sio wa kununuliwa Bruto na mwanaume. Bruto mimi hazinishinde kununua mwenyewe. Nimeagiza savana yangu hapa ninywe nitulize akili. Na kama hii meza imekushinda, ni bora utafute meza nyingine.
Poa shega, tukaziane. Na meza mimi sihami kwa sababu wewe ndio umenikuta hapa. Mimi hapa siwezi kuhama. Wewe kama unakunywa savana za kanyimwe Hennessy huyo.
We baba wewe, hebu naomba unipumzishe basi. Sitaki, nimekwambia sitaki, niache. Naomba uniache. We baba niache. Niache.
Sasa kwani mimi nimekushika? Mimi sijakushika. Wewe umekataa Bluto package nzima, Bluto 6. Umekwenda kuzalilika kwa sababu ya Hennessy moja. Sawa, Hennessy ina bei kubwa kuliko hata hilo furushi la Bluto, lakini umezalilika. Aibu tupu, aibu.
Aibu utaona wewe kuba babako. Kwanza niondoke hapa usije ukanitia hasara bure.
Mjomba, kwa nini mimi niendelee kuishi maisha magumu kama haya wakati baba yangu yupo tena ni bilionea, ana fedha kama ulivyonieleza? Sasa kwa nini mimi nisiende kwa baba yangu? Mimi naenda kwa baba mjomba. Akakalonga ufila. We kwani ugali wa hapa ushibi? Ugali unakula unashiba. Kama ni makande unakula unashiba. Kama ni kidwali pia unakula unashiba. Mbona unataka kujitafutia matatizo dogo? Mimi ndio maana nilikuwa sitaki kukueleza chochote kuhusu baba yako. Kwa sababu unajua wewe unatakutaku. Hebu tulia bwana. Unakwenda kwa baba yako wapi? Na baba yako alishakukataa. Baba yangu mimi hawezi kunikataa mjomba. Hajanikataa. Ila tu aliamua kuacha mimi nije niishi na nyie. Sasa hivi nishakuwa, nimekuwa mkubwa. Naweza kwenda kuishi na baba yangu bwana. Nondo. Chukua jembe, nenda Mtindilo, nenda kachimbe mizizi ya dawa. Achana na baba yako. Achana naye, hawezi kukuelewa hata sasa hivi. Alishakukataa. Kasema wewe hana shida na wewe. Na kama ni mtu ambaye anajali kuhusu mtoto wake, anajua kabisa ana mtoto na amemtelekeza kijijini. Angepiga simu ama angekuwa na kuhitaji, angekuja kukufuata kukuchukua. Simu zetu sisi hapokei, katu block. Sembuse wewe ukienda atakuelewa. Tuliza ntakuntaku, fanya shughuli zako za kiganga. Wewe ni mganga sasa na unategemewa. Tulia mwanangu, sawa?
Hapana, mimi naenda kwa baba. Naenda kwa baba.
Nondo. Kunyangisi. Nondo. We Nondo. Mpulu wakwe.